Pikipiki, magari, soko, makanisa na shughuli zingine za kawaida ndani ya wanajamii zinaendelea vizuri tangu jana Jumatano Aprili 29 katika vijiji vya Lwiru na viunga vyake hadi Kavumu tarafani Kabare mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa DRC kama anavyosema mkahazi huyu.
Situation iko un peu calme kamaraba leo abakupigana, jana tunjo balipigana na hakuna benye balideloger benzabo.
Hayo ni baada ya mapigano yaliyoibuka juma hili pa Kabulungu. Kabulungu ni kijiji kidogo kinachopatikana kwenye kilomita 8 kaskazini mwa Kavumu kati ya wahasi wa M23 na Wazalendo, ni juu ya Lwiru. Kijiji cha Lwiru kina umaarufu wa kitalii na kisayansi barani Afrika. Baba huyu ni mtalii ambaye anatoka kutembelea eneo hilo akiwa na huzuni ikiwa vita vya mara kwa mara vinaweza kuendelea bila kukomeshwa, huenda mahabara ya Lwiru ikaharibika.
Kuko hôpital ya hii tu ya nyama, nyama hii inagonjwa muli mu parc, banaileta banaingiza muli, banaiopérer, banaitunza, après kupona banaibeba tena baendi irudisha ku parc. Iko pale Lwiru, nishaiona na macho. Banafuga samaki huko shamri kwenye kuko nyoka zenye ziko macho iko muli. Kuko shamri kwenye kuko tu mandege zote aina za mandege, wewe unakaushiwa na manyoa buko muli. Kuko shamri kwenye kuko mamifupa za kama naza batu naza nyama naza manyoka make maskeleti ya kila aina iko pale. Kuko shamri kwenye kuko tu mayani mayani ya kukauka sasa vile mubafumu mayani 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 chini mpaka yulu shamri kabambi. Kuko shamri kwenye kuko mizizi hii muzizi, mizizi tu ya miti mizizi mizizi kilele wanaandika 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 njo kule Lwiru hii rese njo gishi kule kuko banatia lupango ya kabambi basoko mutu bale biko mule ni ile lupango yabo. Sasa ile lupango yabo iko ya kizungu, kunatiliwa hizi makamba, kisha ile makamba kuko courant juu nilikuwa niko na poser ma question, hawezi kupita katikati courant, wanakimbia sema hapana, iko aimantée. Sasa ile courant iko ikure dogo yenyewe hawezi muua, akikamata kana mulunguza anarudisha mkono hata aenda me haiwezi muua, iko réglé. Njo kuna kwaka hii rese ile hii rese njo kuko bibliothèque ya pili mu Afrique, kisha ya Afrique du Sud ni ya pale hii rese. Donc bale ba chercheur bale ba touriste kuko kitu bakikosa Afrique du Sud banapasha ke rese. Bibliothèque ya kwanza plus ancien ni ya hii rese, ya pili ya Afrique du Sud. Fasi ya kwanza maafrike mandege mingi marque ya mandege ni Afrique du Sud, ya pili ni Congo IRS. Donc on travaille kitu ikikosa IRS nani IRS baenda kutafuta Afrique du Sud, ikikosa Afrique du Sud banakia kucontrôler pale IRS. Ndio recherche ya kabambi na kuwaka maafrika na kuwaka ni Afrique du Sud na ya IRS. Na benye wakuwa biko pale ni basera allemande, Allemagne ndio inagéraka pale kuchunga huu tuma petit chimpanzé tuko pale twa mingi tuko na bebeba na bamama banilipoka makuta kuzibeba kuikala nazo kumwili. Saa mtoto iko na saa ya kucheza na saa ya kubebewa na saa ya kuzilalisha. Nilikuwa na yangu nikenda kiacha kule bagarde parc wananyang'anyaka baenda peleka hii res banaitunza après kutunza baende irudisha tena kule kumapori.
Hali inayozidi kuweka wasiwasi ndani ya raia ni wahasi wa M23 kuelezwa kwamba wanakamata kamata wanaume mjini Kavumu na pembezoni mwake, wakisema kwamba wanaume hao ni wazalendo au wanashirikiana na FARDC, jeshi la taifa. Tukio jipya ni la mwanamume mmoja wa mtaa wa Buliriko huko Kavumu mwenye umri unaokadiriwa kuwa miaka 30 na zaidi, ambaye ni mchuruzi wa pombe na mumiliki wa mashini ya kusaga mihogo, ambaye baba huyu alikamatwa na M23 na kubebwa kusikojulikana mpaka hivi bado hajarejea, wanafamilia wanasema.
Kuko mutu wa muquartier huku jina yake Kabula, ule tunjo mwenye ba M23 balikuya kuwaenlever usiku na 2h du matin na balimubeba, banamusoupçonner aseme yeye ni collaborateur wa bazalendo, mais hakuwake collaborateur wabo, mais banakunywiyaka tu kwake bo na M23 na bazalendo banakuwa tu bote bako banacirculer mu mwingini.
Tukio hii inaelezwa kutokuwa ya kwanza.
Ni baba wa matrentaine d'années, ni mchuruzi wa pombe na ni mumiliki wa moulin ya kusaga miogo.
Ni kusema kumupeleka ni kaya zaidi ya 40.
Taarifa zinaeleza kuwa kati ya wanaobebwa kuna wachache tu ndiyo wanahorudishwa na wengine hawarudi, mpaka sasa hawafahamiki wanapatikana wapi.
Kuna wachache wanaorudi na wengine wengi hawarudi.
Hali hiyo inaongeza zaidi na zaidi hofu na woga ndani ya raia.
Hali hiyo inaongeza zaidi na zaidi hofu na woga ndani ya raia.
Wakahazi wanaomba,
Ba autorité locale benye banagérer mungini baangalie gisi ya kumaliza ile hali, sababu waraia wao kwa wao wanaanza kusingiziana na wengi kusingiziana uongo, eti huyu anatumika na hii kundi, eti huyu anatumika na hii, hadi kundi zote mbili zinaanza kuwinda wa raia. Wakuu viongozi wangeangalia kusimamia ile jambo baitatue pour que solution ionekane, na malgré hali yenye iko mekameme raia abakie na amani na usalama.
lakini upande wa AFC M23 wanasema kwamba hawamkamati mtu asiyekuwa na hatia. Wanaokamatwa ni wale ambao wanashirikiana na wazalendo na FARDC na FARDC na wazalendo wanaojificha kwa ajili ya kuathiri na kuzuru usalama wao, aidha wa maeneo wanaoyadhibiti. Machafuko maeneo hayo ya Kabare yalianza tangu siku ya Jumamosi weekend iliyopita, ndipo raia wa maeneo ya Chivanga, Businde, Kashusha na Nyamunyunyu walianza kusikia mabomu yakiripukaripuka. Wamoja wakazani huenda ni wazalendo, wengine kufikiri ni jeshi la taifa. Kufika jioni ya Jumamosi hiyo ya wiki iliyopita, wananchi wamelala katika sitofahamu. Bomu moja iliyokuwa ikilenga upande wa kambi za zamani za FARDC, kambi ya Nyamunyunyu, inaelezwa kuwa bomu hiyo iliangukia katika uwanja mdogo wa mpira wa miguu kwenye kilomita kati ya 2 na 3 hivi kutoka kwenye uwanja wa ndege kuelekea upande wa mashariki kusini. Duru huru sema kwamba hakuna mwananchi aliyeguswa na mipasuko hiyo, ila mabaki ya vyuma vya mabomu ndivyo vilivyookotwa hokotwa. Vyanzo vya mahali husema milipuko ingine miwili ikasikika Jumapili na moshi mwingi maeneo ya uwanja wa ndege. Kwa raia ikawa vigumu kujua kinachoendelea kwa kuwa tangu kambi ya kale ya MONUSCO hapo Kavumu kitokea kwenye njia panda hadi uwanja wa ndege ni maeneo yanayodhibitiwa na wahasi yakiikaliwa na askari wao. Mwendo wa saa 11 jioni ya Jumatatu hii Aprili 27, bomu nyingine moja ililipuka katikati ya mji wa Kavumu. Hii imesadikika kwamba ni M23 iliyoripua, na awali waliharifu mapema kwamba wataripua mabomu ambayo yalikuwa yakitegwategwa hovyo hovyo. Japo kulipuka huko, shughuli za kawaida zikaendelea na hakuna mkazi aliyeogopa au kukimbia, vyanzo vya wananchi vimeeleza. Wakati huo huo, watoto 6 siku moja baadaye wakafariki na wengine wengi kujeruhiwa. Hawa waliokota vyuma na kuanza kuvichezea, kumbe zilikuwa ni bomu. Wazazi wa watoto walipopata taarifa hiyo walikuja upesi na kukuta tayari matumbo ya wanao yako nje. Walipelekwa wamoja haraka iwezekanavyo kwenye hospitali kuu kwa ajili ya matibabu, wamoja wakafia njiani na wengine papo hapo. Vyanzo vikaharifu kuwa 6 wamekufa na wengine bado wako kwenye hospitali kuu ya Bukavu kwa matibabu. Hali ya usalama eneo hilo bado ni ya kuweka mashaka. Kavumu kwa sasa kuna upande unaopatikana M23 na upande mwingine wazalendo,
Donc hawezi hiyo mwingine inakuwa ya banani, mwingine ni ya bote bote, banaichangia tu, banakunywia kwenye banapenda, banakulia kwenye banapenda.
raia wakihitaji amani na usalama kurejea. Nikiripoti kutoka Uvira, Thomson Unji, Batangalo William.